Katika Vimbwanga, Winnie Odinga ajenga hema Kibra baada ya kiongozi wa ODM Oburu Oginga kufanya mkutano huko na kuzua gumzo kubwa kuhusu wazee na vijana wa ODM. Rais William Ruto asema habanduki Nyeri, ni nyie tu mtalijua jiji. Kisha huko Kakamega inavyoonekana kuna kiti na kiti ni kimoja na wenye viti ni wawili. Paul Nabiswa mhariri huyu na mambo yake ya wiki. Tazama.
Ngoma ya ODM inazidi kuwa kubwa. Wahusika katika tamthilia hii ni Winnie Odinga na Oburu Oginga pamoja na kikosi chake. Wote walikuwa na mikutano Kibra katika siku tofauti. Winnie yakamtoka ya wahenga.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi.
Alafu kumbe alikuwa kajipanga kuchoma eti.
Unajua mimi ni chogo. And it's our nature kama kitinda mimba. Ukiona makosa lazima uchome.
Haya, masikio yetu yako wazi mami.
Leo nimekuja kuchoma.
Unaenda mbio sana binti. Acha tutazame upande wa pili wa studio wanasemaje.
Wangapi wamekubali tuendelee kuimarisha chama yetu ya ODM? Wangapi wamekubali? Wainue mkono. Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Haya, Winnie anza kutupa vidonge.
Dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel. Kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Wametusukuma sisi kama magunia, wametusukuma kama magunia. Tuko nyuma. Ha? Wamesahau.
Na huko Kakamega, Oburu Oginga alikuwa na kazi kubwa. Na Bina Bwera na Fernandes Barasa wanasumbuana eti.
Huyu chairman Nabii na tena tuko na chairman na Baraza. Tutawaleta pamoja.
Na hapa Simba Arati akatupeleka kwa mifugo, kumbe kuna mbwa wa rais.
Nataka nimuulize Mheshimiwa Oparanya tafadhali, wewe na Baraza, kwa sababu ya Kakamega ndiyo ngome ya chama, naomba tafadhali wewe, tutauliza Mheshimiwa William Ruto kwamba huyu ni umbwa yako, hii ni umbwa yako ambayo tumekupea. Unajua ilikuwa ni umbwa yetu ile kubwa, tumekupea. Ni nini imefanyika? Ni supu gani imekunywa?
Winnie alipokuwa akitafuta nguvu kanisani kabla ya kuelekea zake Kibra, Rais Ruto alikuwa akiimba nyimbo za sifa, alafu za two term zikaja. Gavana Kahiga Mutahi akalazimika kusema jambo.
Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
Na msifikiri Ruto anaenda mahali, mtabanana papo hapo, anasema.
Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Mwanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange.
Turudi Kibra na maeneo ya Winnie.
Viongozi wanaenda wapi? Wanarandaranda, sawa, waendelee kurandaranda tu.
Sasa majirani walichoka kumona, wa kusema fungani milango anakuja.
Wenzake wanasemaje?
Change iko kwa vijana. So sana unajua hapa kuna Sorero na Wanaguaya. Sisi hatuogopi Orero bro. Mimi nakwambia, mimi siogopi Orero bro.
Sasa watakaje Winnie?
Tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari wa nchi?
Na katika kombe la Afrika kulikuwa na vituko. Taulo ya kipa wa Senegal ilikuwa nusra kufanyiwa kamara na Morocco. Vituko vikashamiri nje ya uwanja na hata sisi tukaviona ni vimbwanga tu. Ndio hivyo tunaishi katika malimwengu ya nipe nikupe. Paul Nabiswa, NTV.
Hamunitishi, hamuni babaishi, maisha nayoishi hayani kubali. Hey, jamani mtazamaji, Paul Nabiswa amenipeleka mbali sana, lakini asante sana kwa kazi kuntu ya Vimbwanga.